Road. Kwa Wizara ya Fedha, naomba niende moja kwa moja kwa Waziri Mwigulu Nchemba. Huyu mheshimiwa amekuwa anaibua kodi zisizolipika, halafu anatumia kamati za pesa na tuita tuenda bungeni, tunakaa JJ conference pale, JKT conference ukumbi pale. Wakati huo tunakaa naye tunaongea hapa, tunampa mbadala wa kodi uwaje, yeye tayari kashapeleka bungeni na tungo sheria. Mnakuja mnajadiliana, anasema hiyo ishakuwa sheria tayari. Sasa unapelekeje sheria kwenda kutungiwa sheria jambo ambalo bado wadau hawajatoa maoni? Wewe unaona hapa, wewe ni tuseme wewe ni desk officer, wewe uko ofisini. Huwashirikishi watu ambao wako barabarani ndio wanafanya hiyo kazi. Wakupe maoni. Unataka labda bilioni 140 na kitu kwenye sekta ya usafirishaji. Unafanya hivyo kwa kuwaongezea kodi kutoka shilingi 800,000 lori mpaka milioni 2,790,000. Hii 800,000 kuna watu walishindwa kulipa miaka hiyo na wakanyang'anywa magari yao. Leo watalipa milioni 2,790,000. Haya, toeni maoni. Tukamwambia kamati, jamani, mnataka bilioni 148. Sisi tunawapa njia ya kupata bilioni 280. Hawataki, wameenda kutengeneza sheria. Watu wanashindwa kulipa kodi. Sasa kwa kuwa waziri mkuu natulinda, tunasema hivi, hiki kiburi cha TRA kinasababishwa na bosi wao. Kama inafikia mahala waziri wa fedha anaweza kuwadharau wabunge wanaotuwakilisha sisi, atatusikiliza sisi? Hawezi. Hawezi. Ndio maana kuna kodi lukuki, hatuna mahala pa kukimbilia. Uweze kwenda kukimbilia kwa Mwigulu Nchemba, anasema yeye ni dokta, yeye mwana uchumi, hawezi kuongea na ganga wa kienyeji. Ataongea na sisi? Hawezi. Lakini sipendi nitaje kodi nyingi nyingi wenzangu wameshataja, lakini nakwenda kwa Wizara ya Viwanda na Biashara. Mmemwona mama jana juzi kajibu nini bungeni? Anasema Kariakoo haijafungwa. Anasema kama mtu amefunga kwa hiari yake. Ni kweli? Yuko hapa, tumuulize nifungwe ikufungwa. Sasa anastahili kuwa waziri wetu huyo?